Mjue Constantino Tech. Constantino Tech alizaliwa mwaka 1995 mwezi wa 12 tarehe 6 huko South Africa. Alianza shule ya msingi mwaka 2000 katika shule iliyoko katika mji mdogo wa Johannesburg. Ameanza shule mwaka 2007. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari na ndipo alipoanza na mziki. Hivyo basi alikuwa ni rapa 2009. Alitengeneza kundi aliloliita The Monster Dance. Kipaji kilikuwa na mpaka wanamaliza mwaka katika shule, kundi lake lilishinda na kupata dola 50,000. Baada ya kumaliza Constantino, kundi hilo lilisambaratika, lakini Constatech yeye aliendelea na kazi ya mziki. Si unajua tena mtu akiwa na kipaji bwana. Alianza kuimba huku akienda kwa waganga kusafisha nyota, kwani ilisemekana mjomba wa Constantino alikuwa akimchezea nyota wa mziki huyo. Alianza kung'aa mwaka 2015. Jina likaanza kuwa kuvuma na baadaye akaanza kuingiza pesa. Baada ya hapo alianza kufanya kolabo na wasanii maarufu kama Diamond Platnumz kutoka Tanzania, na ndipo Diamond Platnumz alimshawishi Constantino ajiunge na kikundi cha Illuminati au Freemasonic. Dogo alianza kuongeza jeuri ya pesa bwana. Unaambiwa mpaka mauti inamfika, Dogo alikuwa na utajiri wa bilioni 16. Yaani katika umri mdogo kabisa wa miaka 27, Dogo alikuwa tayari na utajiri wa bilioni 16. Sasa sijui wewe mwenzangu mpaka leo na utajiri wa shilingi ngapi? Chanzo cha kifo cha Constantino kilitokana na kifafa alichokuwa amezaliwa nacho tangu udogo, kwa mujibu wa familia ya Constantino. Lakini unaambiwa nyuma ya pazia Illuminati wanahusika. E bwana, Freemasonic wanahusika na kifo cha Constantino, kwani baada ya kuzikwa siku ya pili walienda wakakuta kaburi limewekwa nembo original kabisa za Illuminati au Freemasonic. Kwa nini Freemasonic wamemuua Constantino? Unajua ndugu yangu, usikurupuke kitu chochote kabla unaambiwa, kabla hujakifanya basi ni lazima ufikirie kwanza. Dogo kwa nini wamemuua Freemasonic? Dogo inaonekana nyota yake ilikuwa ni kali sana. Unaambiwa Freemasonic, wao kabisa, mkuu wa Freemasonic, si yeye, sio kwamba ndo anahusika, lakini wale walioko nyuma ya pazia ni ambao wako chini, maanake ndio waliofanya mpango na kuamua kumuoa Constantino Tak. Constantino unaambiwa alianza, nyota yake ilikuwa ni kali sana, hivyo kwenye vyeo vile vya Freemasonic unaambiwa dogo alikuwa anapaa tu, yani anaenda tu, anaenda tu. Kwa hivyo basi wale waliomuua ni kwamba ni wale Freemasonic ngazi ya chini kabisa, kwa sababu waliona dogo kabisa anapanda cheo. Hivyo mpaka sasa kaburi la Constantino unaambiwa litafukuliwa, kwani inavyosemekana kuwa mwili wa Constantino kumbe haupo kaburini mpaka leo. Kaburi hivyo familia wanataka sasa kaburi hilo ifukuliwe, waangalie mwili wa Constantino upo au haupo, au haupo. Unaambiwa familia ya Constantino imeingia simansi baada ya kuweza kukuta sasa wanakuta ni kwamba kaburi la mtoto wao ni kwamba liko wazi, na wanakuta cha kushangaza kabisa ni kwamba katika kaburi lile la Constantino ni kwamba wamekuta chapa za Freemasonic na Freemasonic wameiomba familia kuweza kutoa sadaka, yani kafara ya mtu mmoja, ili kusudi Ili kusudi ni kwamba mtoto wao aweze kutolewa. Lakini unaambiwa chanzo kikubwa kilichosababisha mpaka Constantino akafa ni kwamba ni zile chapa ambazo alikuwa anapiga kwenye viatu, kwenye nguo zake. Ni kwamba Freemason kumbe hicho kitu walikuwa hawapendi kabisa. Na ukishajiunga Freemasonic unaambiwa hautakiwi kutoa ishara zozote unapofanya kazi zako, kwa sababu mara nyingi huwa wananyonywa nguvu. Freemasonic wanakosa nguvu hasa pale waombaji wanapokuwa wanaomba. Kwa hiyo zile alama wanapokuwa wanazitumia ni kwamba waombaji nao wanazitumia zile alama ili kuvunja na kubomoa. E bwana, kitu usichokijua sasa kuhusu Constantino Taka. Constantino Teke unaambiwa ni kwamba ni jamaa ambaye alikuwa ni handsome sana kiasi kwamba alikuwa na mpenzi wake, alipata mpenzi ambaye alikuwa anaitwa Rebecca, ambaye alikuwa anaishi katika mji mkubwa wa Johannesburg. Alikuwa anaishi pale, na baada ya kuishi pale unaambiwa ni kwamba alimpenda sana binti huyo na akaamua hata kumpa ile kacha ambayo ulikuwa unaiona anaivaa sana Constantino mkononi. Ni kwamba unaambiwa alipewa na mpenzi wake kama zawadi. Unaambiwa hako kadubwana kadogo tu, lakini kana thamani sana, kanauzwa karibia milioni 220. Lakini baada ya hapo naambiwa chanzo kabisa Constantino naambiwa ni mtu ambaye alikuwa ni maskini sana kwenye familia yake, na unavyomuona jamaa alikuwa sio mrefu sana, sio mfupi. Lakini pia Constantino unaambiwa alikuwa anajihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Yaani alikuwa anauza madawa ya kulevya kwa sababu alikuwa amejiunga na vile vikundi vya pale South Africa. Unajua bwana South Africa kwa madawa tena. Kwa hiyo akawa anauza madawa zake pale nini, ametulia uhakika. Kwa hiyo familia yake sasa mpaka sasa iko na simanzi, kwa sababu unaambiwa Constantino ndio mtu ambaye alikuwa anategemewa sana kwenye familia, aweze kulisha familia, yani baba na mama, aweze kuilisha familia yake. Kwa hiyo unaambiwa mpaka mauti inamfika Constantino, familia tena inarudi kule kule kwenye umaskini. Lakini unaambiwa amekwenda kuangalia kwenye akaunti ya bwana mdogo, wamekwenda kuangalia, wamekuta kuna karibia bilioni 16. Bilioni 16 ni net cash. Unaambiwa dogo alikuwa anaingiza pesa, na kwenye show hiyo ambaye alianguka, ambayo unaambiwa alianguka, aliingiza kiasi cha shilingi bilioni 2, aliingiza kiasi cha shilingi bilioni 2 na sehemu. Kwa hivyo basi mpaka unaambiwa mpaka mauti inamkuta jamaa alikuwa na kifafa. Sasa kifafa kile mara nyingi akiwa sehemu zenye mziki au sehemu zenye kelele, mara nyingi kifafa huwa kipendi bwana. Kwa hiyo jamaa unaambiwa baada ya hapo jamaa alianguka. Baada ya kuanguka alivuta mchanga. Alipovuta mchanga chini hakukuwa kuna msaada wowote, kwani inasemekana watu wa polisi ndio waliosababisha kifo cha huyo bwana. Watu waliposema wamsogelee jamaa ili waweze kumuokoa maisha yake, unaambiwa polisi walikuwa wameganda ndani, wamemzingira. Kwa hiyo walivyokuwa wanamzingira pale bila kujua ni nini kitatokea, basi jamaa ukakuta ameanguka chini na baadaye akavuta mchanga. Kwa hiyo alipelekwa hospitali, alikimbizwa kwenye kituo cha afya ambacho kilikuwa kiko karibu. Baada ya kukimbizwa pale, unaambiwa jamaa alikuwa ameshakata roho kabisa. Lakini unaambiwa pesa zote ambazo alizipata kwenye ile show ambazo alizipiga, unaambiwa ni kwamba walimpa kabla hajakata roho, alisema kwamba wampe mama yake kipenzi. Na hizo pesa alipata kama bilioni 2, alipewa mama yake kipenzi wa Constantino. Unaambiwa mama yake amelia sana kifo cha mtoto wake, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuja ghafla. Kwanza kabisa ni kitu ambacho kilikuja ghafla, kwa hiyo ni kitu ambacho hakukitegemea, na ukitegemea sasa, mtu ukiwa sasa ndo utegemezi kwa familia yako jamaa. Lakini pia amefariki akiwa na watoto karibia wawili, amefariki akiwa na watoto wawili, lakini kwa mama tofauti tofauti. Naambiwa jamaa alikuwa ni malaya kishenzi, alikuwa ni malaya kishenzi. Unaambiwa wadada walikuwa wanaendea haki bwana. Huyo ndio Constantino Taka. Kama humjui basi umjue leo. Hiyo ni historia fupi tu ambayo imekujia na hii channel yako pendwa ya Mikwile TZ, ili kuweza kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea hivi punde, ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali. Tunakuomba kwanza kabisa usipite bila kusubscribe, Kulike, kushare na kutani on notification, ili kwa kufanya hivyo uweze kujipatia update mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufikia hivi punde kama hizi, ili uweze kuenjoy mambo mazuri kabisa na taarifa za kweli na uhondo wa kweli na burudani ya kweli kutoka hapa Mikwile TZ. E bwana, baadaye wiki ijayo kutakuwa kuna surprise. Kuna msanii mkubwa sana ambaye tutafanya mahojiano naye hapa hapa Mikwile TZ. Kwa hivyo basi, ili usiweze kupishana na vitu kama hivyo, ili usiweze kupishana na vitu kama hivyo, ili usiweze kupishana na uhondo mbalimbali na burudani na habari za kweli kutoka hapa Mikwile TZ. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza hiyo button nyekundu na kengele.